Jambo la kwanza anasema wageni watajenga kuta zako. Kuna aina mbili za kuta katika ulimwengu wa roho. Kuna kuta unaweza kuta nzuri ambazo zinalinda mali zako, zinalinda maisha yako, na pia kuna kuta za uharibifu ambao unaweza kujengewa ambao zinaitwa kuta cha witchcraft, kuta za kichawi. Katika ulimwengu wa roho unaweza ukajengewa kuta. Ukisoma kitabu cha Joshua inasema ya kwamba Jericho ilikuwa na kuta ndefu. Kuta zake zilikuwa ndefu kuliko jengo hili. Na Biblia inasema kwamba zilipomoka kwa silaha moja tu ya kuzunguka mji na kupiga kelele. Kumbe unapopiga kelele kuna kuta zinapomoka. Ulimwengu wa roho unaweza kujengewa kuta. Kuta ni kitu ambayo unajengewa uweze kufuka. Kwa mfano ukiangalia hii jengo ina kuta, ukiangalia hapa kuna kuta ya kwamba ninapotaka kufuka hapa ninaishia mwisho wangu hapa. Hapa ndio mwisho wangu. Hata nifanye namna gani, nikifika hapa kuna ukuta unanizuia. Kuna watu maishani mwao wamewekewa kuta hawapiti tena. Biashara imewekewa kuta haiendelei tena. Maisha imewekewa kuta haiendelei tena. Lakini asubuhi ya leo nina habari njema, kila kuta za kichawi zinaenda kupomoka katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono, sema kila kuta za kichawi zinapomolewa leo. Piga kelele, sema kila kuta za kichawi zilizowekwa mbele yangu leo fire. Sema kila kuta walioniwekea leo zinapomolewa. Mtu anaweza kukuwekea kuta katika uchawi wa maneno, akasema my brother, hautawahi fanikiwa. Anakuwekea kuta, lile neno linasimama mbele yako ya kwamba huyu hatawahi olewa, ya kwamba huyu hatawahi zaa, huyu hatawahi fanikiwa, hatawahi kuwa na nyumba. Kumbe kuna mtu amezungumza yale maneno yake ikawa kuta. Ukisoma Biblia utaona wana wa Israeli walipokuwa wanatoka nchi ya Misri walikuwa na nguvu, na hivyo Biblia inasema kwamba kuna mfalme mmoja anaitwa Baraki. Ukisoma kitabu cha Nehemia 13 mstari wa 2 inasema kwamba nao walimwajiri Balaam, ili aweze kuwalaani wana wa Israeli, lakini Mungu aligeuza ile laana kuwa baraka. Huyu Balaam kazi yake ilikuwa ni kutamka Israeli imelaaniwa. Akishatamka lile neno linaweka kuta kuzuia wana wa Israeli. Lakini ashukuriwe Mungu wa mbinguni. Biblia inasema Mungu akuruhusu maneno hayo, mbali aliyageuza kuwa baraka. Ninatamka asubuhi ya leo katika jina la Yesu, Year 2018, kila maneno uliyotamkiwa yawe baraka katika jina la Yesu. Kama walitamka hautafanikiwa, leo nimekuja kukutamkia utafanikiwa katika jina la Yesu. Nasema utafanikiwa katika jina la Yesu.